Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tukiwa katika jum'a la mwisho la mwezi mtukufu, mwezi wa mfungo sita, Rabiul Anwar, na tulikusudia jumaa hili kueleza maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kabla ya utume kama tulivyoahidi wiki iliyopita, lakini kulingana na hali za ulimwengu zinavyoendelea na hali ya nchi yetu ya Kenya vile vile inavyoendelea, tukaona kuna dharura ya kueleza mtazamo wa Uislamu katika magonjwa. Uislamu unazungumzia nini kuhusu magonjwa, ili sisi kama Waislamu tuelewe baadhi yetu namna ya kwenda na ugonjwa, ikiwa ni wewe mwenyewe umekuwa mgonjwa au una mtu wako ni mgonjwa. Na mada kama hii ni ndefu, na ulama wameandika vitabu kadhaa kueleza ugonjwa katika Uislamu, nidhamu zake, mipango yake, matibabu yake, bali wameenda ndani mpaka kueleza daktari vile vile ana majukumu gani kwa mgonjwa. Mgonjwa asojiweza na yeye daktari aweza kutibu, asipomtibu hukumu yake ni nini? Je, akimtibu akikosea akamdhuru au akafa haswa, je, huyu daktari ana majukumu gani kulingana na mtazamo wa Kiislamu? Masail mengi wamezungumza, na taban khutba yetu ya Jum'a haiwezi kukava mazungumzo yote hayo, lakini kuna masail fulani twaweza kuyazungumza ambayo kwamba yatatuhusu sana sisi watu kiujumla, mbali na yale masaili ya ndani ambayo kwamba yatahusu zaidi labda ulama na madaktari. Kama tunavyoelewa, mbali ya magonjwa kiujumla, kuna na huu ugonjwa ulioingia wa corona, COVID-19, ambao kwamba umebadilisha kila mambo katika maisha na imeathiri kila nyanja ya maisha. Tukizungumza afya zimeathirika, tukizungumza uchumi umeathirika, tukizungumza hata imani pia zimeathirika. Kuna watu waliozidi imani na kuna watu wamepoteza. Katika hali za kisiasa, katika hali za kijamii, shughuli zetu, sherehe zetu zote, mambo yamebadilika, na si Malindi wala si Upwani wala si Kenya, ni ulimwengu. Kila jambo limekuwa linaenda na protocols mpya ambazo kwamba hazikuzoeleka katika maisha yetu, wala hatukutarajia kama hali hii itakuja kutupata. Kwa hiyo mbali ya kuwa sisi tuzungumza magonjwa kiujumla katika Uislamu, lilotupelekea katika mada kama hii ni hii virus vile vile ambayo kwamba imeweza kuathiri kwa hali kubwa. Taban sisi tuna Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuna wahi, tuna Allah jalla jalalu. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna lilofitika, yalokuweko, yaliyoko, yatakayokuja. Na haiwezekani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala iwe yeye atamtuma Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa ndio ujumbe wa mwisho mpaka kiyama kusimama, kisha kusiwe na mazungumzo kama haya ambayo kwamba yatakuwa yatokea baadaye. Haiwezekani vile vile kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kama alivyomsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ni rehma.
Je, hili janga liliyoko, maradhi yanapotupata, hii rehma ya Mtume iko wapi? Yatuzungumzia nini? Tuhisi kweli sisi tuna taabu twapata, lakini kuna rehma ambayo kwamba imedhihiri katika taabu kama hizo. Haya yote yanapokuja huwa ni lazima tujue Mtume sallallahu alaihi wasallam, dini yetu ya Kiislamu imetuzungumzia nini kuhusu masala ya maradhi kiujumla na masala kama haya ya COVID-19 kwa husus. Suala la kwanza tutakalojaribu kulijibu ni kuwa je, maradhi ni adhabu au ni mtihani? Kwa sababu pia mazungumzo yako tofauti. Wenye kuyangalia maradhi kama adhabu, na akimwona mwenzake amekuwa mgonjwa, wajua yule alikuwa kadhaa na kadhaa. Anatafsiri daiman maradhi yahusiana na kibati cha Mwenyezi Mungu, kibati kile. La, adhabu, maradhi msingi wake na ujumla kwa watu wengi ni mtihani wala sio adhabu kiujumla na kwa watu wengi, na asli katika sheria. Yani ukiona tu mtu mgonjwa, magonjwa yameingia, mwanzo kabisa akili yako iende ni mtihani Mungu ameuleta atuonja. Mwenyezi Mungu hutuonja na kheri na shar. Kisha kuna special cases ambazo kwamba zinakuja ndani yake tafsiri ya adhabu. Kwa nini twasema hivi? Twasema hivi kwa sababu ukirudi katika tarehe, hata manabii walikuwa wagonjwa. Sasa ikiwa tafsiri magonjwa adhab, magonjwa adhab, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuadhibiwa na lipi? Mtume amekufa na homa kali, mpaka Saida Aisha akamwambia, ya Rasulullah, wewe umwa sana. Akamwambia, naam, naumwa sana, uzito wa maradhi yangu ni kama maradhi ya watu wawili kwenu, watu wawili wagonjwa yachanganye, ndio mimi uzito ule unakuwa kwangu. Akawa basi wewe una ujira mara mbili. Akamwambia, naam, nina ujira mara mbili. Akatafsiri ni mtihani wenye thawabu, na ndio Mtume sallallahu alaihi